Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 14 Oktoba. Wazo letu: unapokuwa ujitoshelezi, fanya urafiki na mkubwa. Unapokuwa ujitoshelezi, fanya urafiki na mkubwa. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 mstari wa 32. Hapa pana mkubwa kuliko Yona. Ndugu msikilizaji, kuna aliyesema kuwa Napoleon akiingia hapa tulipo tutasimama, lakini Yesu akiingia mahali hapa tutapiga magoti. Yesu ni mkubwa kuliko Napoleon. Fanya urafiki na mkubwa ni mtatuzi wa tatizo la kukosa kitoweo, ni methali ya Tanzania. Binadamu kimsingi ajitoshelezi, hana budi kufanya urafiki na mkubwa Yesu Kristo. Yesu Kristo amepewa jina lipitalo kila jina. Ukiwa kanisani, hapo kuna mkubwa kuliko Yona. Omba usaidiwe. Mkiwa wawili au watatu, mkiwa mnasali kwa jina la Yesu, hapo kuna mkubwa, omba usaidiwe. Tukiwa mbele ya Ekaristi Takatifu, tunaweza kusema hapa yupo mkubwa zaidi ya Solomoni. Hapa yupo mkubwa zaidi ya wachezaji wa Manchester United. Hapa yupo mkubwa zaidi ya Papa. Hapa yupo mkubwa zaidi ya mbunge wako. Hapa yupo Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu, tumtukuze, tumwabudu. Sikio alizidi kichwa, sikio alipiti kichwa. Ufanye urafiki na Yesu ni mkubwa. Kwa mjenzi Yesu ni msingi wa uhakika. Isaya sura ya 28 mstari wa 18. Kwa mkulima anaitwa Bwana wa mavuno. Luka sura ya 10 mstari wa 2. Tena kwa mkulima anaitwa mpandaji. Mathayo sura ya 13 mstari wa 37. Kwa mwanasheria anaitwa mshauri wa ajabu, mtunga sheria na mtetezi. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Kwa mukamkate Yesu ni mkate wa uzima. Yohana sura ya 6 mstari wa 57. Kwa mwenye elimu ya sayari ni jua la haki. Malaki sura ya 4 mstari wa 2. Kwa mwenye benki, kwa mjasiriamali, kwa mbia wa benki, kwa mkurugenzi wa benki ana utajiri usiopimika. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 mstari wa 8. Kwa msanifu majengo yeye ni jiwe kuu la pembeni. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 6. Kwa mwanasanaa Yesu anapendeza. Wimbo ulio bora sura ya 5 mstari wa 16. Kwa askari ni kapteni wa wokovu. Waebrania sura ya 2 mstari wa 10. Kwa jaji ni jaji mwenye haki. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 4 mstari wa 8. Kwa mhubiri neno la Mungu. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Ukubwa wa Yesu ni ukubwa wa namna gani? Ni kwa namna gani binadamu ajitoshelezi? Masimulizi juu ya Napoleon na kufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana Yesu, tusaidie tufanye urafiki na wewe kwa kupenda yale yale na kuchukia yale yale. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari. Unapokuwa ujitoshelezi, fanya urafiki na mkubwa. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, RC Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.